Vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi?
Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 na 2023/24, Halmashauri ya Mji wa Njombe ilipokea shilingi milioni 450 ambayo ilitumika kununua vifaa tiba kwenye vituo vya afya vya Kifanya na Makowo. Vituo hivyo vimeshapokea vifaa tiba muhimu vinavyotoa huduma ikiwemo upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito. Mheshimiwa Spika, serikali inashughulikia upatikanaji wa jenereta kutoka Bohari Kuu ya Dawa kwa ajili ya vituo hivyo ambapo kiasi cha shilingi milioni 40 kimeshalipwa. Aidha, serikali itaendelea kuratibu na kutenga bajeti ya ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vitapelekwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kote nchini vikiwemo vituo vya afya vya Kifanya na Makowo. Asante.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote tunashukuru sana serikali kwa kutupa vifaa tiba hivi na vituo hivi viwili vya Makowo na Kifanya vimejengwa kwa nguvu za wananchi na michango ya mbunge na michango ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Na maswali mawili. La kwanza, bado hatuna dental unit pale kwenye vituo vyote viwili. Ni lini sasa serikali itafanya utaratibu ili tuweze kupata vifaa vinavyohusiana na tiba ya kinywa? Swali la pili, halmashauri ya mji Njombe imeendelea kujenga vituo vingine na sasa tumejenga kituo cha Iwungilo na Mji Mwema kwa nguvu za wananchi na halmashauri yetu. Tunaomba, ni lini serikali itatupatia vifaa tiba kwenye vituo vipya hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi nirejee kuwapongeza wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwa kuendelea kuchangia nguvu zao, lakini pia halmashauri ya mji wa Njombe kutenga fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, jambo ambalo ni muhimu sana. Wakurugenzi kote nchini wajifunze kutoka halmashauri ya mji wa Njombe kwa sababu wamekuwa wakitumia sana fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa vituo badala ya kutegemea fedha za serikali kuu. Lakini kuhusiana na vifaa vya afya ya kinywa na meno kwa maana ya dental chair na dental unit kwa ujumla, nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mwanyika kwamba tumeshaweka mpango wa kununua kwanza vifaa tiba vile ambavyo vinahitajika kwa ajili ya matibabu ya huduma za dharura, hususan huduma za upasuaji wa kina mama wajawazito, lakini huduma za watoto ambavyo tayari Kifanya na Makowo mmeshapata, na awamu inayofuata katika mwaka huu wa fedha serikali imetenga bilioni 66.7 kwa ajili ya vifaa tiba, na miongoni mwa vifaa tiba ambavyo tutavileta katika vituo hivyo ni vifaa kwa ajili ya huduma ya afya ya kinywa na meno. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la vituo vya afya ambavyo vimejengwa viwili, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutaendelea kupeleka vifaa tiba kwa ajili ya vituo hivyo ili vianze kutoa huduma kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali imetujengea vituo vya afya vya Kanyigo na Kakunyu pamoja na hospitali mpya ya wilaya. Sasa je, ni lini serikali itatuletea vifaa tiba vya kutosha ili tuweze kutoa huduma stahiki kwa wananchi wa wilaya Misenyi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa miundombinu ya huduma za afya ya msingi kwa kujenga hospitali za halmashauri zaidi ya 126 ndani ya miaka minne, ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 878 na zahanati zaidi ya 2000 ikiwemo halmashauri ya wilaya ambayo Mheshimiwa mbunge anatoka Misenyi. Nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeshapeleka fedha kwenye halmashauri zote 184 kati ya milioni 450 mpaka bilioni 1 kwa halmashauri zote, na ukubwa wa fedha imetegemeana na idadi ya vituo vilivyojengwa lakini pia na uhitaji. Nikuhakikishie tu kwamba kwanza Misenyi imeshapata fedha, lakini kwenye bajeti ya mwaka huu ujao 24/25 tutahakikisha vituo hivyo vya afya ulivyovitaja tunapeleka vifaa tiba ili vianze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Ash.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti.
Ukinunua, dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.